Kwanza hongereni kwa ushindi siku ya leo.
Kubwa kwanza ninakushukuru sana ndugu mwandishi. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema.
Ndio. Ndio.
Vile vile niwapongeze sana benchi la ufundi na hususana viongozi wangu, vile vile niwapongeze sana wachezaji wangu wamejituma. Mechi ya leo tumeiona kabisa Dar es Salaam Young Africans ndio ni timu pekee ambayo ulioshinda goli 8-1 tangia mashindano yaanzishwe.
Yeah. Ndio.
Kweli sio kweli? Umeona kabisa 8-1.
Ya, ni kweli kabisa.
8-1.
8-1.
Usije ukasahau ndugu mwandishi napokuelekeza kwamba 8-1. Kwa hiyo niwashukuru sana wachezaji wangu na niwashukuru sana benchi la ufundi likiongoza na kocha wetu kipenzi ambacho Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ni jambo zuri sana kupata goli 8 ili kuwakumbusha wale ambao tunafuatana nao kwenye nusu finali ambaye anakutana na JKT, ajiandae na ajue kwamba Yanga kwamba kwenye ligi haipo kivile ambapo anavyohitaji yeye. Hapa tuko kwenye kuelekea kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama kwenye kombe la shirikisho kwamba uko kidunia. Kidunia kivipi? Kwamba huku unapoelekea ni sipo ambapo pa kunitania. Kule kwenye ligi umenitania nimekuona. Huku sasa huyu nitanie. Huku naendeleza ile wimbi ambalo nalihitaji mimi. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wangu.
Ndio, lakini tumeona Diarra ameshindwa kuondoka na clean sheet katika mchezo wa leo. Wewe unalizungumzaje hilo swala?
So far ni jambo la kawaida kwa sababu unajua golikipa aina yote duniani unaweza ukafanya jambo vizuri afu baadaye kuna kitu ambacho kidogo kitatokea mistake ambapo hujatarajia. Angalia tena mechi ya Azam FC baina ya Dar es Salaam Young Africans kwamba alilinda clean sheet yake, lakini kwamba kuna matatizo kidogo tu amejitokeza kwamba yakaja yakawa tofauti. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Unajua hata wewe unapofanya mitihani mingi sana, lakini kuna jambo kidogo utaporonyoka hata moja ukatua X afu unafuata kaa yote tikitiki. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile.
Kwa nataka kusema kwamba kiwango cha Diarra kimeshuka kwa hivi sasa.
Hapana kijashuka. Kama alizuia goli 8 tumeyafunga wale goli 8-1. Kwa nini asingefunga hata goli 6? Kwa nini wamepata moja? Unasemaje kiwango kimeshuka? Kama wale pata goli 1 sisi tumepata goli 8, unasemaje Diarra kashuka kiwango? Hakijashuka kiwango. Ni bado professional, like wewe vile vile. Professional Diarra.
Okay, pengine unaona nafasi ya Yanga kuweza kutetea ubingwa wake wa Azam Confederation Cup msimu huu, ukizingatia Simba sasa hivi amekuwa na timu bora sana na anakuja kwa kasi sana na anasema kwamba anawataka.
Ubora unajua wewe, kwa sababu kama angekuwa na ubora asingeita mashehe kwenye finali, asingeita mashehe kujazana pale.
Ndio.
Asingeita matupadi kujazana pale. Angeenda kama Yanga alivyofanya tu.
Ndio.
Aende finali nusu kwenda mbele. Lakini alitabaki na Mwamposa, akawaita nani viongozi wa dini, mashehe mkuu, akaita viongozi wote ambao waliopo pale. Kwa hiyo niseme kwamba amepita ile Mungu nisaidie kwa mashehe, hakupita kwa uwezo wake yeye. Kwa hiyo sasa yeye Yanga, Simba hawezi kufanisha na sisi. Bado level haiko tofauti na sisi. Sababu ya kama yeye anataka atetee ubingwa kuja kwetu sisi, ahitaji yeye ubingwa au mara 4 mfululizo, yeye hataki uzuie, ni bado. Sababu hata level zake zinavyoonekana Yanga pamoja na Azam ni level tofauti na Yanga ni tofauti. Level alikuwa na yeye Simba na Yanga, level ya Yanga ni kubwa tofauti na level yake yeye alikuwa ndogo. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa aina yoyote kusema kwamba ana uwezo wa kutetea kuchukua ubingwa huu wa NBC. Huyo cha kwanza uwezo ana. Hiyo la kwanza. La pili, ana timu ambayo kwa bebesha. Kama ingekuwa na timu unaita waganga wa nini? Si ungecheza kama wewe? Si una timu professional vizuri. Mbona Yanga amevuka mpaka hatua finali? Akamuita mganga wote. Mbona hatujaita? Sasa unasemaje kwamba ana uwezo upi alikuwa nayo?
Ndio.
Ana uwezo.
Lakini tumeona nahodha wao Mohamed Hussein katika moja ya mahojiano ambayo amefanya hivi karibuni, amesema kwamba msimu huu hawapo tayari kuacha kombe lolote ikiwemo kombe hili na kombe la ligi na makombe yote ambayo wanagombania. Vipi kuhusu hilo?
Yule kinyume chake kaongea kwamba makombe yote nitaacha. Sababu hii ligi ya NBC ni tayari ya kwetu sisi. Azam Federation unaona kabisa kwa tu ya kwetu sisi. Umeelewa? Wao wakae wakapambane kule mbele kule. Na mechi zao za mwisho ndio hizi ambazo tunaziona kwenye nusu final. Yaani Simba nikuhakikishie ndugu mwandishi Haji Manara kwamba Simba ana chochote cha kukiweka. Labda aje aseme baba Maki ni azime hata. Umeona hii? Nini?
Ni nini?
Nikuulizie nini?
Ni kama kibuyu hivi.
Ya, sio kibu nini?
Birika, birika.
Bilika. Ndio tumwazimie akakae na nyumbani kwake akae nacho.
Kwa hiyo hili ndio birika ambayo hawatopata kombe watapata birika.
Tumpe Simba bilika hili, tumpe Simba akakae nalo nyumbani kwake, anaweza kuchukua kombe aina lolote la ligi kuu la aina yoyote hata shirikisho, ana uwezo wote. Tumpe ile akakae nalo, ana uwezo wote Simba.
Asante.
Bado sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.